Yake ni timamu. Kwa hiyo kinyume chake ni mtoto mdogo. Sasa mtoto ule utoto wake imeondoka ile sharti ya swala. Kwa hiyo akiswali ni sawa, asiposwali ni sawa. Lakini kuna umri ukifika inabidi afundishwe kuswali na apendekezeshwe kuswali na alazimishwe kuswali. Sasa mumayiz wa pili ambaye si wa asili ni mtu ambaye alikuwa na wazimu, akatumia dawa akapona. Kile kipindi ambacho alikuwa na wazimu, swala ilikuwa kwake si wajibu, lakini baada ya kupoa inakuwa ni wajibu kwake kusali. Kwa hiyo sharti ya sala kwake imeshasihi kwamba kule kuondokewa na wazimu ndio sharti yako kusihi swala. Sasa kuna mtu wa pili ambaye alikuwa na wazimu, lakini wazimu huu si wa kawaida, kwa sababu kuna wazimu wa kawaida, labda mtu pengine ameugua sana mpaka akili karuka, na kuna wazimu ambao sio wa kawaida, labda alitumia vitu vyake anavyovijua yeye mpaka akili karuka. Au mtu huyo huyo na wazimu, lakini wazimu wake sio kawaida. Kivipi? Pengine aliharibiwa akili na mahasimu. Sasa huyu hukumu yake ni tofauti na huyu ambaye alikuwa wazimu wa maradhi ya kawaida. Huyu ambaye alikuwa na wazimu wa maradhi ya kawaida, akirudiwa na akili yake halipi swala. Lakini huyu ambaye alikuwa na wazimu wa kujifanya, yani wazimu wa kujitakia, alitumia vitu mpaka akili ikabadilika, ule muda ambao atakaa na wazimu wake na hasali, zinahesabiwa zile swala mpaka siku akija akiwa mzima, atakuwa anadaiwa kile kipindi chote ambacho alikuwa hasali, kama ni miaka 2, miaka 3, kwa sababu wazimu wake alijitia mwenyewe, alijidhuru mwenyewe. Kisha huyu wa pili ambaye amedhuriwa, kuna mtu labda alimhusudu akamfanyia vituko mpaka akili ikabadilika. Sasa huyu hukumu yake inakwenda kwa huyu alomfanyia, na ndio yatakiwa tuchukue tahadhari Waislamu. Mtu anapokosea usilipize kwa ubaya. Amekuibia mbuzi na mtia mtu wazimu, amekuibia kiatu na mtia mtu wazimu. Sawa, utamtia wazimu, utamuona akifurahi, utamuona akiteseka ufurahi, lakini kuna mambo ambayo yanamlazimu yeye kama mukallaf, asipoyafanya wewe unapata madhambi. Kwa hiyo umemtia mtu wazimu, Ramadhani hakufunga, madhambi unayo mzee, kwa sababu kama usingemtia wazimu angefunga. Umemtia mtu wazimu akawa hasali, dhambi unazo. Yaani chochote ambacho amekalifishwa akakosa kufanya, ambapo kama angelikuwa mzima akakosa kufanya akapata madhambi mwenyewe, unapata madhambi wewe. Sasa tusiwe watu wa kulipiza kisasi kupita kiasi. Kwanza unajiharibia wewe katika hazina yako, kisha pili unampotezea wakati yule uliomwahidia maisha, kisha tatu unawadhiki jamaa zake, hawana raha katika maisha yao. Kwa hiyo sharti ya pili, ikiwa umesalimika na haya, ni kwamba akili yako iko sawa, unaweza kutambua, basi wewe swala lazima, na ukiswali swala yako itasihi. Lakini ikawa kinyume, una wazimu katika hizi ama ni mtoto mdogo, swala yako haisihi. Kwa hiyo unapokuwa na mtoto kuanzia miaka 5, 6, 7, usimfokee mtoto kwa sababu ya swala. Mpendekezeshe aweze kuipenda ile swala. Unapokwenda msikitini, mshike mkono, nenda naye. Unapotawadha, mtawadhishe haswa. Kisha ikifika muda mfundishe kutawadha yeye mwenyewe. Lakini kuna umri ikifika inabidi umkazanie.
Kuanzia miaka 9. Kwa hiyo ukimwangalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia, waamrisheni watoto wenu kusali wakifikia miaka 7 na muwapige kwa kuacha swala wakifikia miaka 10. Ukiangalia Mtume ameweka muda kuanzia 7 mpaka 10 ni miaka 3. Kwa hiyo huna ruhusa ya kumpiga mtoto wako kisa na maana ameacha swala ikiwa na miaka 8 9, kwa sababu pale bado inatakiwa umpendekezeshe ile sala. Kwa hiyo akifika miaka 10 kiboko kianze kufanya kazi, lakini kiboko chenyewe kisiwe kile cha kumuumiza, hapana. Kuna namna ukimtandika mtoto atajua nimekosea na nimetiwa adabu, na kuna namna utamtandika mtoto kila akikaa kikuona anafikiria ile siku huyu mzee alikuwa anipokea nini siku ile. Yaani amekaa, utamwona amekaa, lakini katika mawazo akuwazie huyu mzee siku zile alikuwa ni uwe, lakini kukwambia hawezi kukwambia. Sharti ya tatu ni dukhulul waqt, kuswali ikiwa kipindi cha sala kimeshaingia, kwa maana ya kwamba ukiswali kabla ya swala muda wake kufika, swala yako haiswihi. Na tulieleza nyuma nyakati za swala, adhuhuri inaanzia wakati gani mpaka mwisho wakati gani, asri inaanzia wakati gani mpaka mwisho wakati gani, maghrib, isha na salatul fajr. Kwa hiyo sharti ya tatu ni dukhulul waqti, kuingia ule wakati wa ile swala ambayo utakuswali. Kwa hiyo yoyote atasali kabla ya wakati, swala yake haiswihi. Kisha jambo la nne ama sharti ya nne ni alilmu bifardhiyatiha, kujua na kutambua ulazima wa swala na zile swala ambazo ni lazima. Katika swala kuna swala sampuli mbili, kuna swala za faradhi na kuna swala za sunna. Sasa huyu anayeswali ni sharti ajue kwamba zile swala za faradhi ni zipi kwanza. Pili, ajue umuhimu wa ile swala ya faradhi anayoiswali. Lau ataswali swala dhuhuri, swala ya dhuhuri, lakini katika moyo wake akasema hii ni kama sunna, kama sunna zingine tu. Hapana, ile swala haijaswihi. Swala ni ya faradhi, lakini wewe ukaitakidi kwamba hii ya faradhi kama vile ni sunna, ni sunna. Faradhi ni nyingine na sunna nyingine. Kwa hiyo ni kwamba ujue ule ulazima wa ile swala na uitofautishe baina ya faradhi na baina ya sunna. Kama ni faradhi ibaki kuwa faradhi, na uitakidi kwamba hii naswali ni faradhi na lazima kusali. Kwa hiyo itikadi yako ikienda kinyume na hapa, ile swala yako haisii, kwa sababu sharti imekosekana. Sharti ya tano, an la ya'taqida fardhan min furudhihi sunnatan, asiitakidi faradhi katika faradhi za ile swala kuwa ni sunna. Hii ya kwanza ni ajue ulazima wa ile swala. Hii ya pili ni asiitakidi kwamba faradhi katika zile faradhi za swala ni sunna. Kivipi? Katika swala unaposali kuna mambo ambayo ni lazima kuyafanya katika swala. Usipoyafanya swala yako inaingia kwenye hukumu nyingine. Na mambo haya ni arkani, nguzo zile. Kwa hiyo kuna nguzo ya kimaneno na kuna nguzo ya kivitendo. Nguzo ya kimaneno ni kusoma sura al-Fatiha. Sasa wewe ukaitakidi kwamba ile sura al-Fatiha ni sunna, si lazima mimi kusoma. Hapana. Suratul Fatiha ni faradhi, ni lazima, ni nguzo katika swala. Kwa hiyo uitakidi kama nguzo, kama lazima kusoma. Usiitakidi kwamba ni sunna suratul Fatiha, ni faradhi. Na ukaweka itikadi hiyo hukusoma, swala yako haisihi. Sharti ya tano.
Sharti ya sita, at-taharatu anil hadathaini. Sharti ya sita, at-taharatu anil hadathaini, ni mtu awe msafi kutokamana na hadathi mbili. Hadathi mbili ni hadathi kubwa na hadathi ndogo. Hadathi kubwa tuliwahi kueleza ni kila ambalo linakuwajibu wewe kuoga, janaba, hedhi, nifasi na kifo. Haya yakimpata Muislamu lazima aoge. Sasa yoyote akawa ana hizi hadathi kubwa, moja kati ya hizi, akiswali swala yake haisihi. Na inawezekana labda pengine aliwahi kusema amekwenda kuoga hadathi, ima ni moja kati ya hizi kwa nia ya kuondoa, lakini halikuondoka, ina maana bado ule uchafu anao na ile hadathi anayo, akiswali swala yake haisihi. Kwa nini? Kwa sababu bado hajatahirika kutokamana na hadathi kubwa. Hadathi ya pili ni hadathi ndogo. Hadathi ndogo zile hadathi mbili, kwenda haja ndogo ama kwenda haja kubwa. Tuliwahi kueleza namna ya kustanji anapokwenda mtu haja ndogo, na tukajaribu kueleza namna ya kustanji mtu anapokwenda haja kubwa. Bali haja kubwa kuna kitu ambacho ningependa kuongezea. Labda ushamaliza kufanya haja yako kubwa, kuna hali fulani ambayo ukijikamua, ukifanya kama unatoa hewa vile, ile sehemu ambayo inatoka haja huwa inakunjuka. Sasa inatakiwa wewe unafanya haja kabla ya kujisafisha ufanye sampuli hiyo, ufanye kama unatoa hewa, ile sehemu inakunjuka. Kuna sehemu ambazo zinafunguka na kwa waziwazi, kama kuna najisi zimeganda kule, unaweza kujisafisha vizuri. Kwa hiyo labda pengine mtu amefanya haja kubwa, wakati anajisafisha akawa ile sehemu ya ambayo imetoka amezidi kuikaza ama amezidi kujibana, zile nyama huwa zinazidi kubanana. Kwa hiyo kama kuna haja imeingia katika ile mishindo ya zile nyama, inakuwa ni mtihani kutahirika vizuri. Kwa hiyo ina maana kwamba anaweza kujitahirisha ile maji ambayo yamebakia katika sehemu yake yakawa pia najisi. Kwa hiyo akivaa nguo inakuwa ile nguo pia amechafua, yeye mwenyewe hakutahirika na nguo pia amechafua. Kwa hiyo akaenda akatawadha akaswali, swala yake haisihi kwa sababu imekosekana sharti ya swala, na sharti yenyewe ni tahara. Sharti ya saba ni at-taharatu an najasa, ni mtu kuwa msafi na zile najisi ambazo zinajulikana katika sheria ya kifiqh. Sasa utahara wa najisi sehemu ngapi? Katika hali tatu. Kwanza uwe na tahara katika nguo zako, uwe na tahara katika mwili wako, na uwe tahara katika ile sehemu unaotaka kusali. Tuanzie hapa kwenye nguo. Mfano, umevaa nguo safi kabisa, lakini ile nguo ukaifunga kitambara ama kamba, ile kamba ikawa imeshika najisi, ile nguo yako ni tahara safi kabisa, haina najisi, lakini ile nguo yako umefunga na kamba, ikashikana na kamba, kisha ile kamba ikaingia kwenye najisi, ile kamba itachukua hukumu ya nguo. Kwa hiyo ile nguo yako na usali swala yako haitosihi, kwa sababu kile kitu ambacho kimeambatana na nguo yako kimeshika najisi. Sampuli ya pili, nguo yako inaweza kuwa na najisi na ukaiona haswa najisi hii hapa, ukatia azma kwamba hii najisi nitaitwahirisha, lakini muda kupita ukasahau, ukaenda ukaswali vile vile na nguo yako najisi. Baada ya swala kukumbuka kwamba nilikuwa na najisi, nikasema nitaitwahirisha, lakini sikuweza, unaambiwa swala yako haikusihi. Kwa hiyo badilisha nguo uswali, ama tahirisha ile nguo yako vizuri, urudie swala yako. Ama pengine ameswali Nguo hakuiangalia, lakini baada ya swala kuichunguza akaona kuna sehemu ya najisi, anaambiwa atwahirishe, arudie swala. Na ikiwa ameswali na nguo ambayo ina najisi, hakujua kwamba ina najisi, na baada ya swala hakuona ile najisi, basi swala yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekubali. Yaani angalia zile point ambazo nazungumza, nguo ile ile ina najisi, amejua kwamba ina najisi, lakini amesahau kutohirisha. Akiswali nayo baada ya swala akikumbuka, inabidi akatohirishe nguo arudie swala, ile swala haikusihi. Ama ameswali na nguo ambayo ina najisi hakujua, lakini baada ya swala alipoangalia akaona najisi, inabidi atohirishe arudie tena swala. Lakini nguo ile ile ina najisi, akaswali akamaliza na akaondoka, sijue kama nguo yake ina najisi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akubali swala yake. Kwa nini? Kwa sababu kuna hukumu ya aljahlu, kutojua. Ndio kaambiwa wakati mwingine kule kutojua pia ni neema. Yaani kule kujua sana wakati mwingine kunakuwa kuna dhiki. Sio kila unapojua inakuwa neema, hapana. Kuna wakati mwingine ukijua mambo mengi ndio unapata balaa nyingi zaidi, na kuna wakati yale mambo yakipungua kutoyajua ndio unapata afueni katika maisha. Kama kuna kisa kimoja, kuna bwana alioa, lakini kwa bahati mbaya mke wake alikuwa si mwaminifu. Sasa huyu bwana akajaliwa watoto wangapi? Watoto watatu. Lakini kwa bahati mbaya wote si wake. Ameoa mke wake hajazaa hata. Kwa hiyo wameoana, kila mmoja yuko yeye peke yake. Lakini baada ya kuoa mke akaanza kushika mimba akizaa. Kumbe zile mimba si za huyu bwana alomuoa. Akazaa mtoto wa kwanza, akazaa wa pili, akazaa wa tatu, akawasomesha, akawaangalia vizuri, yani ana imani kwamba ni wake, lakini siri anayojua ni mke wake. Sasa huyu bwana katika maisha yake yote alioishi alikuwa ana amani. Aliipata amani kwani kwa sababu alikuwa hajui mke wake alikuwa nini. Lakini wale watoto walipomaliza kusoma, yule mama sasa akatoa ule uifriti wake, ashawasomesha watoto wote, washapata kazi, sasa anasimamia. Akamwambia sasa, wewe wajua bwana, wewe huna chochote. Kwa nini? Akamwambia wale watoto kwanza wajipambana, wala si wako. Si wangu. Kwa nini si wako? Akamwambia mimi si wako, huamini, kapime. Nenda kapime. Basi yule bwana hakuamini. Pamoja na kuwa hakuamini, lakini akawa nafsi hai, kwa nini yule mwanamke ananiambia mtoto si wako? Basi yule baba akachunguza kweli, mtoto si wake. Kumbe ule muda wote ambao anaishi naye yule mama anakwenda kumuona yule jamaa yake ambaye alimpa watoto. Sasa iko siku yule mama akachukua watoto wote akamwambia, huyu si baba yenu, ngojeni nikaonyeshe baba yenu sasa. Walipofika yule mkubwa akamwambia, mama, pamoja na yote hata kama yule si babangu, lakini ndio alinisomesha, mimi namjua yule, huyu mwingine si. Yule mzee alikufa kwa pressure. Yule mzee alikufa pressure. Na huyu aliolea. Ndio. Kwa sababu hakuamini alichofanyiwa. Amewasomesha, akawapa kila ambacho wanahitaji kama watoto wake, lakini mwisho wa kwisha mama alimwambia mtoto si wako, na ikawa si wake kweli. Sasa ile amani ambayo aliishi miaka yote ni kwamba hakujua kinachoendelea. Ndio kaambia wakati mwingine kutojua jambo ni neema, na wakati mwingine kujua mambo mengine huwa unaingia katika matatizo, bora usiyajue. Sasa ndio huyu watatu. Kwa hiyo umeswali na nguo ina najisi, hukujua, baada ya swala kuondoka, swala yako imesihi na Mwenyezi Mungu atakusamehe. Bahati mbaya unatembea, nguo yako ikaingia matope ya najisi. Katika mitaa yetu hii kuna sehemu ukipita sio sehemu safi, au pengine kipindi cha mvua, mvua imenyesha nyingi, matope yamejaa barabarani. Sasa wakati unatembea ile nguo yako ikaingia matope, unaambiwa usichukue hukumu kwanza mpaka uhakikishe yale matope yaliyokuingia, je, ni Tahara hakika ama yameingia najisi. Unakisia ile sehemu ambayo matope yameingia, pengine sehemu hii kawaida ni safi, kwa hiyo ina maana matope yake pia ni masafi, ile nguo haina neno. Lakini ikiwa sehemu kwa uhakika ni chafu, kisha mvua ikanyesha pakazidi kuwa rojorojo, yale matope pia yatakuwa ni machafu, najisi. Kwa hiyo endapo ile nguo yako imeingia matope sampuli hiyo, lazima uisafishe, isipokuwa ikiwa imeingia matope hayo kwa mbali, kuna zile rasharasha ambazo pengine labda mvua ikinyesha yanatola yanaburukia, zile umesamehewa kwa sababu huwezi kunchuka nazo. Lakini kile ambacho unaweza kunchuka nacho kikakupata katika nguo, ile nguo lazima uitahirishe na lazima uisafishe. Kisha katika hiyo hiyo nguo, pengine umejaliwa katika maisha yako na nguo mbili peke yake, nguo moja imeingia najisi, lakini huna uhakika baina ya hii na hii ipi ndiyo tahara. Nguo ni mbili peke yake, kuna moja imeingia najisi, lakini huna uhakika kati ya hizi mbili ipi ambayo imenajisika na ipi ambayo ni tahara. Umepewa njia ya kufanya. Njia ya kwanza, jitahidi uangalie ile iliyo najisi uisafishe, na kama umeshindwa kujitahidi, swali nazo zote mbili, yani vaa hii, vaa hii, swali nazo zote mbili. Kama huwezi, vaa hii ya kwanza, swali, ukimaliza chukua ya pili, vaa, swali, itakuwa kesi imekwisha. Na kama utakuwa una shaka sana, chukua zote mbili usifue, kuondoa ile shaka, zote mbili zifue. Au pengine nguo unayo imeingia najisi, lakini huwezi kuitahirisha ile nguo kwa sababu hakuna maji na huna nguo nyingine. Katika sheria unaambiwa swali tu, swali uchi, lakini sharti ya kuswali uchi, swali peke yako katika chumba, usiwe na mwingine. Lakini ukitahirisha nguo baadaye, ile swala irudie. Kwa hiyo usikae tu ukasema nguo yangu najisi, hakuna maji, basi mimi siswali. Yaani unaonyesha ule umuhimu wa sala, unaweza kuswali hata ukiwa uchi, lakini mpaka ufikie kuswali uchi kuna njia na vigezo mpaka uvipite vyote, ndio unaweza kuswali uchi. Kisha ukija katika sehemu albadan, uwe tahara katika mwili wako, kwamba ule mwili uwe umetakasika na kila aina najisi na kila aina ya uchafu. Uhakikishe kwamba mwili wako hauna uchafu wa aina yoyote, sharti itakuwa imekamilika. Na usafi wa sehemu, mfano umefungwa sehemu ambayo haina tahara, mfano kama uthi vile, umefungwa siku nzima pale, mule ndani hakuna tahara. Kwa hiyo katika sheria unaambiwa pale pahali ndio najisi, lakini muda wa swala umefika, huna budi ila ni kuswali, basi swali. Tofauti ya kwamba umekaa pahali pana najisi, huruhusiwi kuswali wakati wa swala, lakini umefungwa sehemu ambayo ina najisi na huruhusiwi kutoka, muda wa swala umefika, sheria inakwambia swali pale. Lakini unaposwali wakati unasujudu, usiende kuisujudia ile najisi. Yaani fanya vyovyote, hata kama kwa ishara, wewe swali kwa ishara, lakini ile najisi usikaribie. Kisha sehemu ya pili, labda kuna kiwanja kikubwa, tuchukulie watu katika jinsia wako sampuli mbili, kuna mwanamke na kuna mwanamume. Kwa maana kwamba mwanamume ana uchi wake, anahesabiwa kwamba akiwa hali hii yuko uchi, na mwanamke ana hesabu yake kwamba akiwa hali hii yuko uchi. Kwa hiyo anapoingia katika sala kwa ile hali ambayo imezungumzwa kwamba akiwa hali hiyo yuko uchi, swala yake haisihi kwa sababu amekosa sharti ya satrul aura.
Sasa huyu mwanaume uchi wake ni wapi mpaka wapi? Mwanamume uchi wake ni kuanzia kwenye kitovu kwa juu kidogo mpaka chini ya magoti, sio goti, ile goti limalize chini hapo. Kwa hiyo kipande hiki kuanzia hapa mpaka kwenye kitovu juu ndio uchi wa mwanamume, na sehemu ambazo zinazunguka ile, kama ni kitovu azifunge kitovu peke yake na kinachopakana kitovu. Kwa hiyo huu mstari kuja mpaka kwenye mgongo kuzunguka, yote hiyo ni uchi ya mwanamume. Sasa endapo labda mtu amevaa suruali, ile suruali imetoboka sehemu katika hiki kipande kuanzia hapa mpaka hapa, na ikawa ngozi yake inaonekana, huyo yuko uchi. Na haya vijana wengi wanawapitia, utakuta na zile suruali zao za fashion zile zimekatwa katwa kwenye mapaja zile, akija anaswali hivyo hivyo, hana habari kabisa. Kwa hiyo ukaswali na nguo ambayo kuanzia kwenye magoti mpaka kwenye kitovu imekatika sehemu ambayo ngozi yako inaonekana, unahesabika katika sheria wewe uko uchi, swala yako haiswihi kwa sababu hujastiri uchi. Lakini huyo huyo mwanamume huyo ambaye anaambiwa kwamba uchi wake ni kuanzia kitovu mpaka kwenye magoti, labda hana nguo, ile nguo ambayo anayo iko najisi, ama tuchukulie hana nguo kabisa, afanyeje? Atafute chochote ambacho kinaweza kumziba ajifunge nacho, chochote, kama ni tenti, kama ni chandarua atapata, kama ni gunia, kama ni mfuko, ile mifuko meusi, ahlan wa sahlan, ajistiri ile sehemu ambayo inasemekana ni uchi. Kwa hiyo endapo huna nguo unaweza kuswali na gunia, muhimu ile gunia iwe tahara. Sasa umetafuta ukakosa kabisa, huna cha kujistiri, unaambiwa ustiri sehemu ya uchi peke yake, sehemu ya mbele na sehemu ya nyuma. Umetafuta umekosa kabisa ya kustiri zote mbili, stiri sehemu ya mbele peke yake, kulobakia wewe endelea kuswali ulivyojaliwa. Sasa imetokea labda una nguo zako nzuri, kwa sababu tuambie mnapokwenda katika msikiti mvae nguo zenu nzuri, kwa maana mvae kanzu, kama ni kishale, kofia, yale mapambo ya Kiislamu. Sasa wewe unazo nguo zote hizo, lakini ukaamua sivae, ukavaa msuli peke yake. Ule msuli ukapiga stara yako hapa mpaka kwenye magoti. Je, yaruhusiwa? Ndio, yaruhusiwa, lakini kwa sharti unapoamua kuvaa msuli peke yake, usivae shati juu wala nguo ya juu, unaambiwa ni sunna kuweka kitambara kwenye shingo au kamba, chochote kile, muhimu shingo ibebe kitu, usiswali hivyo hivyo kama ilivyo. Sasa ikiwa umekosa kabisa, huna hata hiyo nguo ya kufunika sehemu yako ya mbele, ndio naambiwa uswali uchi na swala yako itakubalika. Na kama mko wengi pia mweza kuswali uchi, lakini hapa mkiwa jamaa sasa, manake kama ni jamaa sasa itakuwa ni kivumbi cha kuchekeshana, itakuwa hakuna swala. Sasa ikiwa ni jamaa waswali uchi, waswali vipi? Watakuwa na imamu vile vile, lakini imamu wao hasimami mbele kama vile tunavyosimamisha sisi. Watapanga laini moja na imamu atapanga ile ile laini, lakini yeye atasogea mbele kidogo, kiasi kwamba hata akijaribu kuchungulia pia hawezi. Kisha nyuma yao kusiwe na watu wengine, kwamba safu iwe moja. Hii ni kuonyesha ule umuhimu wa swala, kwamba hata ukawa katika hali gani usiwache swala. Kwa hiyo ikiwa mtu hata kama ana nguo anaruhusiwa swali tuputupu, wewe una nguo zako zimejaa kabati, utaki kuswali, kisa na maana tena utakuta Muislamu asema mimi bwana, mimi nguo zangu si tahara. Sasa wewe Muislamu wajua ukaenda pahali adhuhuri itakupata huko ama Nguo safi, na hii imekuwa ni hoja kubwa. Vipi Sheikh, sasa mbona tunaona vae nguo zako sio safi? Muislamu mzima atoa hoja kama hiyo, na wajua kwamba ninapokwenda mimi adhuhuri itanipata kivyo vyote. Kwa nini uvae nguo ambao sio tahara na wajua si tahara na wewe umelazimika kuswali? Kwa hiyo lugha sio hoja. Kuna mwenzako aruhusiwa kwa uchi kabisa, wewe una nguo sema lazima tuwe serious. Tuwe serious katika ibada. Kisha mwanamke uchi wake ni mwili mzima kuanzia utosi mpaka chini ya unyayo, isipokuwa sehemu mbili peke yake. Sehemu gani? Uso na vitanga viwili vya mkono. Kwa hiyo katika sheria uchi wa mwanamke mwili mzima ni sasa. Hapa ndo paingia kasumba na kizaazaa. Wake zetu majumbani, dada zetu, mama zetu, haya madera yalioingia, madera mengi yana mikono mifupi. Kwa hiyo anapovaa ile dera akajifunika mtandia wake vizuri, ndio amestiri nywele, lakini akitoka nje hiki kipande kiko wazi, yuko uchi. Kwa hiyo wewe uliomwacha mke wako dadako atoke nje hivyo ni masuuli, utakwenda kuulizwa. Kwa hiyo katika fikra ni kwamba uchi ni ile sehemu mbili za kufanyia haja peke yake basi, lakini katika sheria mwili wa mwanamke mzima ni uchi isipokuwa uso na vitanga viwili vya mkono. Mwisho ni hapa kwenye nguo. Kwa hiyo hata nguo ikateremka ikaonekana hapa tu, yuko uchi, kwa sababu mwisho ni nguo, hapa ndio mwisho. Kwa hiyo hichi ameruhusiwa kuonekana, uso ameruhusiwa kuonekana. Tena uso wenyewe wengine wakwambia sio uso mzima, ni hiki kipande hiki. Sasa kwa maana kwamba mwanamke anapofunga swala akiswali ikawa sehemu moja katika hizi ama shingo iko nje, swala yake haisihi. Sasa tuangalie katika misikiti yetu, tuna baadhi ya misikiti ambao wanaruhusiwa kuswali wanawake. Kuna wanawake wengine akiwa msikitini huenda na leso, ndio alhamdulillah, na hamu ya kuswali nzuri, lakini ile swala yake inaweza isisihi ikiwa viungo vyake vitaonekana, kwa sababu yuko uchi. Na hawa wanawake wako sampuli mbili. Kuna mwanamke ambaye ni hura bwana, na kuna mwanamke ambaye ni kijakazi. Sasa hawa wawili wanatofautiana. Mwanamke ambaye yuko huru, mwili mzima ni aura isipokuwa uso na vitaka viwili vya mikono. Lakini mwanamke ambaye ni kijakazi, yeye uchi wake ni kama vile vile mwanamume, kuanzia kitovu mpaka kwenye magoti. Kwa hiyo hii sehemu ya juu yote akiwa wazi, hakuna shida katika sheria. Kwa hiyo ni sisi tuangalie katika majumba yetu, wanaposwali dada zetu, mama zetu, wake zetu, watoto wetu, wanajistiri vipi? Na nje ya kusali, wanapotoka nje kwenda kutembea, kama enda dukani kununua vitu, anakwenda vipi? Kwa sababu ndio mke wako anaweza kuvaa nguo nzuri, pengine mnunulia dera zuri, alhamdulillah, lakini mkono wote uko wazi. Utakwenda kuulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu tukija katika masala ya niqab ni masala marefu ambayo wanazuoni waliyazungumzia kwa njia mbalimbali. Kuna wanaosema kwamba mwanamke haswa hafai kuonekana ila macho tu, na kuna wanaosema hapana, sio hivyo, ni uso peke yake na mikono. Na kila mmoja akatoa aya yake na hadithi yake na akatoa hoja zake, kwa nini nasema ni sawa kufanya hivi, na wasema kwa nini nasema ni sawa kufanya hivi. Alhasil, tunataka malengo yetu katika swala kwamba uchi wa mwanamke ni mwili wake mzima isipokuwa uso na vitaka viwili vya mikono. Kwa hiyo anaposwali ile miguu ikawa wazi pia ikaonekana, swala yake haiswi, kwa sababu ametoa sharti katika sharti za kusihi swala. Amejistiri nywele hizi, nywele za kando kando zikaonekana hizi pia, swala yake haiswihi kwa sababu amekosa sharti katika sharti za kusihi swala. Naona inshallah mpaka hapa leo tutakoma inshallah, kwa sababu ili tugawanye hizi ambazo tulisoma leo sawa, kesho tumalizie zile ambazo zimebakia inshallah. Kwa hiyo kama itakuwa kuna swali ambalo.
Tuweza kujibu basi inshallah tutajibu, kama hatuwezi tutaomba udhuru. Naam.
Kama waitoka nyumbani unavaa kanzu alafu watembea barabarani alafu kunguru akunyelee, hiyo ni najisi kweli?
Ndiyo. Auliza mfano umevaa kanzu yako watembea barabarani, kwa bahati mbaya kunguru akunyelee, je, najisi hiyo? Hiyo najisi moja kwa moja. Nafikiri tuliwahi kuzungumza masala ya najisi, labda alikuwa huko labda. Araufu ni choo cha mnyama, araufu. Kwa hiyo choo cha mnyama ni najisi, ikiwemo njiwa, kunguru, barabara na kina nani, maadamu ni rauth. Kuna ghaith na rauth. Ghaith ni cha mwanadamu, rauth ni cha mnyama. Kwa hiyo kama imeingia kwenye nguo yako, ile nguo yako imeshanajisika, inabidi utahirishe ndio uweze kusali.
Kupiga kazi
Na
kupiga kazi
mtumwa, mtumwa hapana, kuna mfanyikazi na mtumwa. Sasa hivi watumwa hakuna. Mtumwa ni mtu ambaye amechukuliwa ama ameuzwa kwa mtu akawa anafanya kazi kule, mshahara wake mkubwa ni chakula. Wanasema zamani alikuwa anachukua Afrika akapeleka wapi? Kuitwaje huko? Zanzibar kule Omani kwenda kufanya kazi. Sasa wale walikuwa ni watumwa. Sasa hivi hakuna watumwa, lakini kuna utumwa mamboleo. Yaani unafanyishwa kazi kiutumwa, lakini unapozwa malipo baada ya kupata kulipa, lakini wewe ukiangalia ile kazi unafanya kama mtumwa vile. Ndio yaliyoko leo.
Sheikh, mimi nataka kujua swala hili la ndoa pale kidogo, sasa umekuwa nasinzia. Mtu tuseme yule wa pili ameoa yule pale, au sio?
Ndio. Naam.
Amepata watoto watatu, alafu akaambia watoto wale sio wa kwako, umekuwa mzembe. Hapo sijafahamu vizuri,
Alikuwa tuzungumzia masala alikuwa tuzungumzia masala ya kujua na kutojua, kwamba wakati mwingine kutojua jambo inakuwa ni neema kwako, kule kutojua inakuwa ni neema kwako, na inakuwa ni rahma kwako, inakuwa ni utulivu wa nafsi.
nilikuwa nasinzia sinzia kidogo. Ndio.
Lakini siku utakapokuja kujua, utaona dhiki katika maisha yako ambayo hujawahi kuiona. Ndio nikaona bora nitoe mfano, na mfano ni mfano hai ambao ni hakika ulitokea na upo, kwamba kuna bibi mmoja aliolewa, lakini kwa bahati mbaya akawa si mwaminifu, akawa ametoka nje. Kwa hiyo alikuwa na jamaa yake wa zamani, na haya mambo yako sana, utakuta wameshika urafiki, lakini kuoa hataki kumuoa. Kwa hiyo apata bahati akapata mtu akamuoa Afrika, lakini kule bado anaye yule. Sasa hayo akaendelea.
na yule
Basi akazaa mtoto wa kwanza na huyo wa nje, yule wa zamani.
na yule yule wa zamani na huyu
Huyu mpya hajui kuendelea nini.
na yuenda kule arudi kulala huko au walala huko huko.
Sasa ngoja nikuulize.
Mwanamke akitaka lake hata ndani ya nyumba atafanya.
Ni mfano kwenda ga alafu arudi huko.
Enda kulala.
Sasa angalia mzee, akitaka
Mtoto huyo mtoto wa kwanza
lake, wasikia,
Ni wa yule wa nje
na huyu bwana alikuwa amzaa mpaka mtoto mkubwa, amemlea, akazaliwa mwingine akalea,
hajui, mpaka amemlea so mpaka akamsomesha university, mpaka akamtafutia kazi, mpaka watatu.
mpaka alikuwa shua na
shekhe, hukujua hutokea hiyo, hutokea hiyo.
Hayo masala hutokea.
Nishaiona live,
Naam.
nishaiona karibu watoto 6
Dunia hii ina vituko, hii dunia ina
unakufa na pressure.
ndio alea
vituko. Ndio,
Na siku hizi JNN 800 si 16,000 800 ndio JNN.
ndio.
Watu wengi watakufa shekhe.
Sasa dunia sasa hivi atakapata mtu ambaye ni mwaminifu, yaani tena hasa hasa mwanamke ataka awe mwaminifu zaidi ya mwanamume, kwa sababu yeye ndo anayepokea ile mbegu na yeye ndo anahifadhi na yeye ndo anaitoa. Ndio unaambiwa katika sheria, ukizaa mtoto usijambe ukasema ni mtoto wako, labda kwa sharti moja, iwe mafanana copyright ijaza,
Sura kufanana
hapo jifanyie mwanangu huyu, lakini kama kidogo amepotea, wewe mezea tu
zake potea.
kweli, kwa sababu utaumia.
Utaumia sana. Haya mambo yapo.
Kwamba sasa vile unapokaa na mke, si yule mke wako sasa ukigundua kama ana tabia ya mambo ya usharati, yaani wewe ushamjua tabia yake, sasa hukumu yake nayo nini?
Ndio. Tuliwahi kusoma nyuma katika masala ya mahram, tukasema kuna watu sampuli tano ambazo ni mahram kwa wakati mmoja wapo. Tukasema kama mtu ana tabia ya uzinzi usimuoe mpaka aache tabia.
Sawa,
Sasa kama ni mke wako ana tabia hiyo, mpe nasaha, kama sikii achana.
achana naye. Sawa.
Maanake ni mawili katika moja, ima kulete maradhi ama kulete ulezi. Sasa bora ulea utapata thawabu, lakini maradhi atakupa dhiki katika maisha. Kule kulea yule mtoto hana makosa, mwenye makosa ni mke. Na wewe unapolea utapata thawabu zako za kutoa sadaka kulea yule mtoto, utapata thawabu zako za kulea,
Ha?
Mle yule mtoto
ndio, kwa sababu hujui kama si wako wewe, katika imani unaona ni wako. Kwa hiyo unachotoa wewe unatoa lillahi kwa moyo safi, kwa sababu huyu bwana ni mwanangu, pale Mwenyezi Mungu hakunyimi, anakupa.
kwa sababu huyu ni mwanangu.
Kwa hiyo ni bora ukalea kuliko kuchoma, lakini kwa kulea kule kuja ukijua tutakuzika,
Sasa
tutakuzika.
hapo kwa bibi zetu kusema kwa huo kwao, yani hii ndio sawa kwenda gani, si ndio?
Ndio.
Watoto huku kote ni
Ndio.
hasa na sisi wenyewe ambao tunapeana mapene ile akatoe kwa kiko nini akatoa, sio?
Kuna hadithi Mtume asema kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kwamba nyote ni wachunga na kila mmoja ataulizwa katika uchunga wake. Mwanamke anapokuwa katika nyumba ya kwao hajaolewa, mchungaji wake ni babake. Kwa hiyo chochote atakachokifanya kinyume na sheria, mas'ul ni baba. Lakini anapoolewa, baba ashavuliwa majukumu. Kwa hiyo baba hana ruhusa ya kuingilia, ni mume wake. Sasa wewe mume unayetoa pesa ndio uzungumze na mke wako.
Sasa hiyo inawezekana
Sio kwamba yawezekana, yawezekana,
Inawezekana.
eh?
yawezekana.
Inawezekana.
Atakwambia za kwetu
Nenda.
Hiyo sio sababu ya kuachana, ni kwamba watu hawajasoma ile dini inavyotakiwa.
eh?
Kuna sababu ambayo mwanamke ameruhusiwa kuomba talaka hasa, lakini kumwambia ajistira kwamba ni kwetu, hiyo sio sababu hiyo.
Sababu ni hiyo, maana kesho kesho kutwa kuna harusi, kuna tuseme tuko bwana, atakaenda onekane, wewe mwambie hiyo zako,
Sasa ni wewe usimame kama mwanamume.
akwambia za kwetu ni talaka
Sikiza, utamridhisha utamridhisha Mwenyezi Mungu.
eh?
Utamridhisha utamridhisha Mwenyezi Mungu.
Hapo ndio hapo mimi hapo ndio nataka kujua, akiniambia nataka kwenda kwetu tatu huko talaka, wafanyaje?
Anakuuliza wewe.
Mwandikie
Akiomba
Usimwandikie.
talaka yeye anapata laana, anapata laana kwa sababu hakuna jambo ambalo limemruhusu yeye kuomba talaka, kwa sababu dera si jambo la kuomba talaka.
ataka
Kinyume chake wewe mume pia chumvi si jambo la kumpa mke talaka. Kwa hiyo kuna mambo ambayo unaruhusiwa kumpa mtu talaka na kuna mambo ambayo mke anaruhusiwa kuomba talaka. Endapo mtakwenda kinyume, mmoja ataingia katika laana. Hasa huyu mwanamke anaomba talaka kisa na maana umemkataza asende kwenye harusi. Swali, harusi ni faradhi? Si faradhi. Wacha harusi, hata babake akiumwa hana ruhusa kutoka mpaka wewe umpe idhini. Sasa baba na harusi lenye uzito ni lipi? La baba. Ndio. Ndio. Kwa hiyo lenye uzito ni la baba, kwamba anaumwa na hakupewa ruhusa. Kwa hiyo harusi ndio kabisa siendi kabisa. Tena katika sheria unapomuoa mwanamke ukimwambia sitaki nikuone pale nje ya baraza, ana haki ya kufuata ile nyumba unaokaa, baraza ya nje, mwambie mke wangu sitaki kukuona leo ukikanyaga pale kwenye baraza. Na akitoa mguu wake anapata laana mpaka atakaporudi ndani. Kwa hiyo akakaa masaa mawili, akakaa ile masaa matatu yote, laana za mteremkia kama inavyoteremka mvua mpaka aingie ndani, kwa sababu mume ana sauti.
weke ndani
Kuna hadithi Mtume anasema, lau kama ingelikuwa naweza kuamrisha watu wamsujudie mtu, ningeamrisha wake wasujudie waume zao kwa kile cheo ambacho mume anacho. Kwa hiyo wewe fuata sheria, usifuate mke.
Utakwenda pale tu kufuata sheria, kae sheria kwa vipi? Sio kwamba itakuwa basi yaisha ile, basi nenda. Hapana, hiyo sio sheria. Na ukimwacha insha Allah Mungu atakupa lugha kheri wewe kabisa, kwa sababu nia yako wewe ilikuwa ni kumrekebisha, lakini yeye haoni ile nuru, haoni ile mwangaza, ataka kupotea, basi mwache, atakwenda kuyaona, atayapata. Kwa hiyo kuna wake wengi wametalaka, lakini baada ya miaka anarudi pale pale, mara nitakuona watoto, nitakusalimia mama. Sio watoto wataka, wataka wewe. Kwa sababu ameshakwenda kuyapima akayaona mazito, asema kule kule ndio kwa nyumba yake. Alikuwa mjinga lakini kwa si mjinga, kule ndio kwa nyumba yake. Kwa hiyo atafuta njia mpaka aingie yoyote vile. Hata mwambie bwana, mimi na mke na wake wanne wataka kuwa watano, ile hairuhusiwi, ila tu ataka kujiingiza pale. Basi hata kama huwezi, tukumbushe, tukumbushane mambo ya zamani yale. Ya zamani yapi hayo? Wanakumbushana
Nisema tupu ya mwanamke ni mwili mzima isipokuwa uso na viganja viwili.
uchi, kuna uchi na tupu.
Ah, wachana tu uchi. Sasa basi, mke yuko kwake nyumbani, dera mfupi, nywele hajajitana, yuko wapi? Kwake nyumbani. Hakujaingia mtu mwingine yote, kwa wewe na watoto ndo katika kuingia kwa ile nyumba. Je, hukumu yake vipi?
Swali zuri. Auliza, anasema kwamba mke mwili wake wote ni uchi isipokuwa uso na, lakini sasa yuko nyumbani kwake, mke nyumbani kwake, nguo zifika mpaka hapa, mtandio uko chumbani, lakini yuko ndani ya nyumba yake, kisha kuna watoto na mume wake yuko hapo hapo. Je, hukumu yake ni vipi? Hivyo ndivyo inavyotakiwa. Yaani mke unapoingia katika nyumba yako, wanasema jiachie, lugha ya sasa,
Ndani ya nyumba yako wajiachie.
jiachie free.
Hata upande wa
Ndio,
huyu mke yuko ndani ya nyumba yake, ndani ndani, wewe na watoto, ajiachie
ndio, ndio, ndani, ndio, ndio. Sasa unapokuwa ndani kuna chumba kile cha wewe na mume wako, unapokuwa katika nyumba nzima ile, kuna
nyumba nzima, hakuna mtu mwingine. Mimi na watoto wangu wawili na mke wangu,
ndio, kuna sehemu ambazo unaweza kujiachia free.
hakuna mtu mwingine, hakuna mtu mwingine.
Ndio,
Chumbani kwetu ni wawili, sio wajiachie, hakuna mtu mwingine, mimi na watoto.
ndio, ndio,
Kuna watoto wengine wawili, mmoja mbali na mama za kujiachia
ndio. Sio kujiachia unavyoelewa wewe, ni kwamba zile sehemu ambazo kisheria ni uchi, kama mkono vile kuonekana, nywele kuonekana, shingo kuonekana, hapana,
na vinguo hivi vya
Haiwezekani. Ukiwa wewe na yeye
hapo hupo. Hata kibinadamu pia itakuwa haingii akilini. Wewe mama ukae mapaja wazi mbele ya mtoto wako wa kiume, haingii akilini.
je, kama wa kike,
Hakika inakuwa inafundisha vibaya, haipendezi, haipendezi.
Pamoja tabia mbaya.
Na hapa ndo wazazi wengi wakosea. Anapokaa na mtoto wake wa kike anajiachia mapaja yote wazi, ni makosa. Mwanamke yafaa akae uchi kwa dharura, akae mbele ya mwanamke mwenzake kwa dharura. Dharura yenyewe ni ipi? Ikiwa ile sehemu ambayo imeacha wazi ni sehemu ambayo ina maradhi, anatibiwa,
je, wakiwa ni umri mmoja,
hairuhusiwi. Ni ukae kistaha
wao wenyewe wanawake, yule ni umri mmoja.
wenyewe kwa wenyewe. Kuna sehemu huruhusiwi, kama mfano kukaa mpaka uje mapaja huruhusiwi. Na kisha kuna kitu kimoja tunakumbusha, kuna tofauti ya mwanamke wa Kiislamu na asiokuwa
Uislamu
mwanamke asiokuwa mwanamume.
kama
Kama mwanamume
Mwanamke wa
asiokuwa Muislamu, kwa mwanamke ambaye ni Muislamu, hukumu yake ni kama mwanamume. Mwanamume huruhusiwi kumwona mwanamke zaidi ya, sio? Kwa hiyo mwanamke alipopata daraja ya Uislamu, yatakiwa pia akimwona soko yule ajistiri.
sijakuelewa. Mwanamke
Tumesema uchi wa mwanamke ni
viganja.
na tobe.
Viganja.
Kwa hiyo ina maana anapokuwa ndani ya nyumba yake,
Huyu mwanamke ambaye si Muislamu, na aliyekuwa si Muislamu
Ambayo si Muislamu.
ambaye si Muislamu huyo hajaingia kwenye mkumbo wa sheria. Hapana.
Narejelea tena, kuna mwanamke wa Kiislamu na kuna mwanamke ambaye si Muislamu.
Aha.
Sawa? Huyu Muislamu amepewa hukumu ya kujistiri, lazima yaoneshe. Huyu hayumo ndani ya hukumu, sio kwamba aketi, hapana, ni kwamba ni vile yeye hajajua, lakini anapostahiki astahiki na yeye pia ajistiri, lakini ile hukumu haijamlazimisha.
Keti vyovyote anavyotaka.
Tumeelewana? Sasa huyu mwanamke wa Kiislamu anafaa ajistiri anapokuwa na huyu
Kwa hivyo huyu mwanakuja
ambao si ndio, anapokuwa na huyu Sasa huyu anapokuwa na huyu asikae ovyo ovyo, ajistiri.
ambaye si Muislamu. Aha. Ah.
Tumeelewana? Asije sasa mwanamke mwenzangu, hapana,
Amwone kama mwanamume
amuone kama mtu wa kando.
Sasa mtu wa kando na mwenyewe akuja na kiminiskirt.
na rafiki yake
Sasa huyu aliovaa ile ni hukumu yake, lakini huyu sasa Muislamu asiwe kama huyu, ajistiri yeye kama yeye.
Wewe.
Kwa sisi. Au huyu wasema jirani yake kaenda kuzumbuaje?
Jirani yake nani?
Huyu ambaye si Muislamu, huyu Muislamu, huyu ambaye si Muislamu jirani yake. Sasa nafikiria
Sasa ndio yule aliyemtembelea.
wako pamoja time yote.
Jamaa,
Ni ajifunike ile sehemu ambayo inaruhusiwa, ajifunike nywele zake vizuri, ajifunike mwili wake vizuri, ajistiri ndio.
Ajistiri huyu Muislamu na yule aige kutoka
Hana neno.
Na wafanya vile kwa sababu yule aige.
Aone ule uzuri wa mwanamke kujistiri na ile heshima ya mwanamke kujistiri.
atakana mwanamume mwanamke atakana heshima.
Kwani hiyo kuja nyumbani unaona nini?
Mwambie ukija nyumbani
Kwa hiyo mwanamke anapoingia chumbani, anapoingia nyumbani kwake, anajiachia mtandio, anaweza kuweka kando, anaweza kuvaa tena kwenye mkono mfupi, muradi tu pasiingie mtu ambaye wa kando.
kwa kando.
Akiingia mtu wa kando inabidi ajistiri. Kwa hiyo akiingia ndugu yake hana neno, akiingia mjomba wake hana neno, kwa sababu mjomba hawezi kumuoa. Akiingia babake hana neno, akiingia babu yake hana neno, lakini akiingia shemegi lazima ashtuke. Sasa leo shemegi hawashtuki, huyu bwana shemeji yangu hana neno, huyo shemeji ndio mbaya, huyo huyo ndio mbaya huyo.
Shemeji huyo
Dunia imegeuka sasa hivi. Naam.
mimi natoka zangu kuswali, nafika nyumbani, nishafika pale nyumbani, huyo mke wangu kwa nao mgeni wake
Mgeni wake yupi sasa, wa kike wa kiume?
wa kike kwanza atatembelea mgeni wake wa kiume.
Siku hizi vyama viko tena.
Huyo Mkristo sasa kuja mtembelea, yaani rafiki yake akuja mtembelea, sema wote akuja mtembelea.
Ndio. Ndio.
Mimi natoka zangu msikitini na kuja ingia, sijui kama kuna mgeni mle ndani, naingia tu bana, sijua kwangu, si lazima mgonge, nikaingia tu kwa nikiingia balaa hizo
Ndio. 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 Sasa nitakupa elimu moja. Hata kama ni kwako ukifika bisha, hata kwako pia unabisha.
ubishi
Ndio. Kwako pia katika sheria ukifika nyumbani kwako unabisha.
utakuwa kusikuonekana
Na haya ni mafunzo ya Mtume Muhammad, si yangu mimi.
Sasa mimi nina mwelewa tofauti.
Mimi namuelewa, nimemwelewa, lakini kuna kitu kwa kufunza kwanza kwamba sema unaweza kuingia maana ni kwako, lakini katika Uislamu tumefundishwa hata kwako pia unabisha.
Mimi nina mwelewa tofauti. Aha.
Umeelewa? Tuingie katika urafiki. Kwa hiyo unamkuta hapo balaa balaa. Usimfukuze, usimkemee. Mwite mke wako kando, mwambie yule rafiki yako yuko kando, msipendi, mpe nguo ajifanye nini? Ajistiri. Na kama hukumridhia, mwache akae. Akitoka mpe onyo, mke wangu ule sitaki kumuona tena hapa ndani. Na huo ndio Uislamu. Ikiwa mtu humtaki katika nyumba yako, mwambie mke wako kwa uzuri, rafiki yako fulani mimi sitaki kumuona hapa ndani. Kwa nini? Sababu kadhaa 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 kadhaa. Na kama husikii atakayotokea wewe usilaumu. Kwa hiyo unamwambia, akikuuliza sababu, unampa sababu kamili kwamba kwa sababu kadhaa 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 kadhaa, mimi sipendi. Lakini
Tokea hapa sijui.
na ikitokea wewe usilaumu. Kuna watu wengine unajua ni kama mitani, lakini ndio tusoma hivi hivi. Ndio tusoma hivi hivi.
Kwa sababu katika elimu haitaki uwe serious yote. Kuna vingine utaona ni vitani, lakini hutokea, ndivyo maisha yanavyokwenda hivyo hivyo. Na mke ukitaka kumweza wewe usimpe maonyo kama askari za yote. Wewe mpe onyo kuna fanya vitani. Wewe bwana, lakini ikitokea wewe usije huko. Yaani wacheka lakini ndio unampa habari. Sasa taarifa atajaza mwenyewe baadaye. Na mwanamke ni mtu wa kufikiria mbali. Kweli aliyosema huyu yaingia akilini.
Sasa na ifike ile hukumu ya kuwa okay, hukumu ya kuwa mkeo uko ndani chumbani, waambiwa kuwa nyumba siku zote natafuta baraka ziingie, ina maana kuwa pengine kuna malaika wapita au something like that.
Haya, huyu kanywa huyu
Je, zile nywele zikiwa wazi vile hukumu yake vipi?
Haina neno.
Zikae vile vile,
Mwanamke akiwa ndani ya nyumba yake anaachwa free. Yaani nyele anaweza kuweka mtandio kando, anaweza kuvaa nguo zinakukwamba nini?
isipokuwa nyumbani, lakini
Hapa muhimu anapotoka nje ya nyumba ajistiri.
akisikia adhana
Akisikia adhana kwa bora zaidi pia ajistiri. Lakini anapokuwa ndani ya nyumba yako usilazimishe mke wako kuvaa mashuga, mabuibui, majilbabu, manikabu ndani ya nyumba. Hapana.
wangu wavaa nikabu
Ha? Ndani ya nyumba.
ndio unatoamrisha.
Ndio kile kisa kimoja, yule bwana mmoja akaoa mcha Mungu sana. Kifika kitandani usiku ana tasbihi kitandani, subhanallah, subhanallah, mpaka tasbihi ambayo mkononi.
hapo kitandani nafasi
Kitandani sasa. Sasa yule mke kile akikaa mshangaa, vipi huyu bwana huyu malaika mtume huyu? Siku ya pili akija na msahafu kwenye kitanda, kitandani, kanzu yake na kofia yake na msahafu wake, asoma kama hapo hapo.
hapo
Kisha na maana mcha Mungu. Yule mke akaenda kashtaki kwa shekhe, akamwambia bwana shekhe, mimi nimeolewa lakini mume wangu simuelewi, sijui ndivyo dini inavyosema ama ni mimi mwenyewe ninavyo. Akamwambia kuna shida gani? Akamwambia bwana, mume wangu akiingia chumbani tasbihi hazitoki kitandani na msahafu halitoki. Akamwambia huyo si shekhe, ni bwege. Huyo si shekhe, ni bwege.
bwege
Hakuna ushehe chumbani, hakuna ushehe kitandani. Ukifika chumbani ule ushehe unauvua unaweka kule sitting room kule.
nje
Kama ni kofia za kaa kando, kama ni kanzu za kaa kando, kama ni msahafu ya kaa kando. Pale mko uwanja mwingine tofauti. Kwa hiyo yeye anapokuwa free na wewe pia uwe free.
ndio
Kwa hiyo huyo si shekhe, huyo ni bwege. Kwa hiyo kama ni bwege atakaamshwe.
amsha pelekea mwalimu ya dua basi.
Alhamdulillah.
Ya dua.
ربنا تقبل منا المسلمات وتب علينا إنك التواب الرحيم. ربنا سهل لنا من أمرنا ربنا لا تجعل وخافنا برحمتك الرحيم. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا.